Viongozi wa kike kutoka kaunti ya Kilifi wamepaza hisia zao na kukemea vikali visa vya mauaji ya wanawake hapa nchini. Wakiongozwa na naibu gavana wa kaunti ya Kilifi Flora Chibule, viongozi hao sasa wanataka vitengo vya usalama humu nchini kubuni mbinu ya kuimarisha biashara za vyumba vya wageni almaarufu Airbnb ili kuweza kudhibiti visa hivyo. Vilevile Flora ameitaka serikali kuu kubuni mswada ambao utapiga jeki vita dhidi ya dhulma za kijinsia, akiongezea kusema kuwa kaunti ya Kilifi iko mbioni kutunga sheria za kudhibiti biashara za Airbnb.
I condemn hii act ya kwamba kuna vijana, na wengi ni vijana, perpetrators wengi wanaodhulumu hawa wasichana ni vijana. Jamani, tuangalie watoto wetu kwa karibu. Be a brothers, a sister keeper. And when we do that, we are going to make a safe haven katika maeneo yale ambayo tunayoishi. Kweli hali ya uchumi ni ngumu, lakini kuwa na mbinu ambazo utafanya kazi na mikono yako ili upate. Lakini hizi njia zingine za rahisi rahisi sivyo. Wasichana wangu, tafadhali, don't ride on men's back ambao wanakupa tu wewe you just demand. Udemand, just know after hizo demands unazozifanya na ukipewa utakuja kulipa na maisha yako.
Gender-based violence is fatal. People are dying. People are getting to be disabled because of gender-based violence.
Someone who has been hurt will end up hurting others. So it becomes a chain or a circle of trauma. How we are going to end this is by helping our sisters, brothers, girls, boys, women, elderly to raise their voices because some of them cannot express themselves.
Trains me to uncover stories that matter.
Meet the future of journalism and music at Kabarak University School of Music and Media.
I'm shaping melodies to hits and bangers thanks to Kabarak University. I'm a music producer.
We offer a world-class